Hello mtazamaji wa Bright Views Romantic Channel, karibu katika kipindi chetu kingine, na kama ni mara yako ya kwanza basi kumbuka kusubscribe, kulike na comment, lakini pia kushare na wengine wapate kujifunza zaidi na zaidi. Katika kipindi chetu cha leo tutaangazia haki za wanawake katika mapenzi. Unajua haki za wanawake katika mapenzi ni mada muhimu sana ambayo inahusiana na usawa, heshima, haki za binadamu na vitu vingine vingi katika mahusiano ya mapenzi. Haki hizi zinahakikisha kuwa wanawake wanapata nafasi sawa ya kushiriki, kufurahia na kuamua kuhusu maisha yao ya kimapenzi bila ubaguzi au manyanyaso ya aina yoyote ile. Baadhi ya haki hizo za wanawake katika mapenzi ni pamoja na hizi hapa. Wanawake wanastahili kuheshimiwa katika mahusiano yao ya kimapenzi na kutendewa kwa usawa bila kujali jinsia, hali ya uchumi au mazingira yao wanayoishi. Lakini pia hakuna nafasi ya udhalilishaji wa aina yoyote ile, kimwili, kihisia wala kingono. Vile vile wanawake wana haki ya kuchagua wenzi, kwamba mwanamke ana haki ya kuchagua na kukataa kuwa katika mahusiano na mtu yeyote bila kulazimishwa. Ndoa za kulazimishwa au mahusiano yasiyo ya hiari yanavunja haki hii. Kwa hiyo mwanamke ana haki ya kuchagua ni mwanaume gani awe naye, yupi asiwe naye, pasipo kuingiliwa na mtu mwingine yoyote yule. Vile vile mwanamke ana haki ya maoni na maamuzi, kwamba wanawake wana haki ya kutoa maoni yao na kushiriki maamuzi yanayohusu uhusiano, familia au masuala mengine yanayowahusu. Kwa hiyo maamuzi yanayohusu uzazi kama vile lini au idadi ya watoto ni haki yao kushirikiana na wenzi wao vile vile. Ikifika stage baba unatamani kuwa na watoto kadhaa, mwanamke ana haki ya kushiriki na kuamua katika pendekezo lako hilo la idadi ya watoto. Haki nyingine ni kwamba mwanamke ana haki ya mwili wake mwenyewe. Ana haki ya kudhibiti mwili wake, ikiwa ni pamoja na kukubali au kukataa tendo la ndoa. Kwa hiyo unyanyasaji wa kingono au shinikizo la kimapenzi katika mahusiano ni ukiukwaji wa haki hizi za wanawake, hasa hii ya kuwa na mamlaka na mwili wake yeye mwenyewe. Vile vile mwanamke ana haki ya usalama. Mwanamke ana haki ya kuwa salama, kutokuwa na vurugu za kimapenzi, kijinsia au za nyumbani. Unajua sheria nyingi sana duniani zinatoa ulinzi dhidi ya vurugu kwa wanawake. Ingawa utekelezaji wake unaweza kutofautiana, lakini sheria nyingi zimekuwa zikiwalinda sana wanawake, hasa katika swala zima la amani. Usisahau kuwa mwanamke ana haki ya kujitegemea kifedha, kwamba mwanamke ana haki ya kufanya kazi, kumiliki mali na kujitegemea kifedha bila kunyimwa au kudhibitiwa na mwenzi wake. Kwamba kujitegemea kifedha kunatoa nafasi ya heshima zaidi na usawa katika uhusiano. Kwa hiyo mwanamke ana haki ya kujitegemea kifedha vile vile. Na mwanamke ana haki ya elimu na taarifa. Kupata elimu kuhusu afya ya uzazi, mahusiano yenye afya na haki zao za kisheria katika mapenzi ni haki mojawapo ya wanawake katika maisha yao ya mapenzi. Lakini pia mwanamke huyu huyu ana haki ya kuacha uhusiano usio na afya, kwamba mwanamke ana haki ya kutokuwa kwenye mahusiano yenye manyanyaso, ukosefu wa amani, heshima na yasiyo na furaha kwake. Kwa hiyo inapofika stage mwanamke akachagua kuacha mahusiano haya, wala tusimnyanyase wala usimlaumu, ni haki yake. Kwa hiyo jamii inapaswa kutoa msaada wa kihisia, kisheria na kifedha kwa wanawake wanaochukua hatua kama hii ya kuacha uhusiano usiofaa. Hii ni Bright Views Romantic Channel, na kukumbusha kusubscribe, kulike, kucomment, lakini pia kushare na wengine wapate kujifunza zaidi kuhusiana na haki za wanawake kwenye mapenzi. Mimi na wewe tuonane katika kipindi kinachofuata. Asante.